Otile Brown ameweza kuachia tracklist ya his anticipated album ambayo inaenda kwa jina Grace, ambayo ni dedication kwa mama yake. Hii itakuwa ni album yake ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni ile inaitwa Just in Love yenye ilifanya vizuri sana, na kwenye album ameweza kuwaunganisha wasanii mbalimbali ikiwemo Rayvanny kwa ngoma ambayo inajulikana kama Asante ambayo imeweza kutoka na inafanya vizuri. Pia kuna Eddy Kenzo kutoka Uganda, Boutross kutoka Kenya, Baraka the Prince kutoka Tanzania, Reekado Banks kutoka Nigeria, pia na Nameless kutoka maeneo ya Kenya, na wa mwisho kabisa ikiwa ni Morgan Heritage, kundi la bendi la kimziki wa reggae kutoka maeneo ya Jamaica. Hao ni miongoni wa wasanii ambao wameweza kuwashirikisha katika album hii. Wewe kama CHUMANI Music na yule ambao pia hajawahi kusubscribe na pia kushare na kulike, naomba ufanye hivyo ukaweze kusubscribe, kushare na pia kulike ili news zinapotoka kama hivi unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Na je, album hii ambayo inajulikana kama The Grace itaweza kushinda ile ya mwanzo ambayo Otile Brown aliweza kuifanya na kuweza kufanya vizuri zaidi, ambayo ilikuwa ina trend kwa ngoma ile ambayo inajulikana kama Dusuma. So na subscribe pia share ili news zinapotoka kama hivi unakuwa mtu wa kwanza kuzipata.